Mungu nimelala leo. Na wasichana yani wanajipea kazi rahisi, alafu mimi ndio wananipea kazi ya kuosha vyombo. Wewe imagine wananipea mimi kazi ngumu ya kuosha vyombo. Sasa nani atashinda kinama inama hapa kuosha vyombo? Yaani hata mama hata kama ameenda kwa soko ni sawa, lakini mimi angenipea hata kazi ya kuenda maji. Ningechukua hapa wheelbarrow mbio mbio, nikimbia at least niende maji. Sasa kitu yenye imebaki wacha nilete ingine. Sasa leo hii nitashinda hapa mpaka saa 7. Hata leo hata ng'ombe kondoo sichungi, wenyewe watakuja. So wameenda maji wakiwa wawili. Alafu tena mimi ni wanataka tena niwabebe mpaka kila kitu. Ah, kuna ugali. Kwani dada yangu leo amesahau akawacha ugali. Haki ya Mungu hii hata siwezi vyombo kabla akuje na maji.
Yaani wewe mpaka sasa hujaosha vyombo, kazi yako tu ni kulambalamba masufuria. Kwani hizi vyombo unatarajia utaosha saa ngapi? Unalamba sufuria tu hapa kama umbwa. Hizi vyombo utaosha hadi saa ngapi? Ona mimi nimetoka asubuhi nimeenda maji nimeleta. Si Maria aliacha amekupangia kazi ya kuosha vyombo, utalamba sufuria hadi saa ngapi? Eh?
Hiyo ni wivu tuko nayo.
Hakuna wivu. Mimi mwenyewe nimeamka nimeenda nimechota maji nimekuletea. Mpaka sasa hujaosha vyombo unalambalamba sufuria kama umbwa. Si bure sisi wote tutaolewa tuende, wewe ubaki hapa peke yako bila kuoa juu ya kulambalamba sufuria. Hata hii maji nipeleke kwa nyumba nione utaoshea nini.
Sasa nipe basi maji nipe basi maji nikaoshe vyombo.
Wacha niweke. Uende uchote maji yako ya kuosha vyombo.
Hiyo maji nitaosha yote na tena uende ingine na niambie mama hata hujaleta maji. Kwanza leo mmesahau ugali. Sasa niendee maji kwanza kidogo.
Na hii miti mtu anakata ama namna gani? Shikamoo mrembo, naomba uje unisalimie.
Poa sana.
Habari ya asubuhi.
Poa sana.
Yeah.
Mm.
Mimi naitwa Daniel.
Mi naitwa Malkia wa mjini.
Malkia mchini.
Mm.
Fanya hivi. Mimi naomba uwe mama wa watoto wangu.
Hai, saa ujue ndio tumekutana saa hii na unaanza kuniambia unataka uwe nikuwe.
Ninaomba, naomba hali ya kusikilizana, naomba.
Hai, hebu tuone, si nifike hapa kwa duka alafu nirudi juu nimetumwa hapo.
Yeah. Yeah.
Sasa nirudi hivi alafu tuongee.
Hapana, wacha tuongee saa hii kwa sababu ni muda sana.
Mm. Ah,
Juu kuna kutu kwingine kuko huku kwa nini, nimejaribu kukueleza imeshindikana. Nami nimeona sasa kama wewe tu vile uko hivi, unaweza nisaidia kabisa, uangalie watoto wangu vile watakuwa, bora tu watoto wakule, watoto eh?
mm. Mm.
Eh.
Ai, si nifike basi hiyo ujue hakuna venye unaweza kutana na mtu alafu uanze kumwambia akue bibi yako.
Mm. Mm.
Sasa ujue hatujajuana vizuri sana.
Ni ile hali yenye roho naye imenituma kwako, hata si usidhani hata roho ndiyo imenituma kwako. Mungu ndiye amepanga tukutane mimi na wewe. Nakwambia watoto nao wanateseka aje?
Kwani na ule mwenye una
Angalia tu na wewe mwenyewe uko tu hapa bana.
kwani na ule mwenye unakuanga na yeye, kwani leo ndio umeona ulijuaje
Ehe. Nini mnafanya sasa?
Umeona tunafanya ni?
Umeanza?
Nimeanza ni?
Na wewe naye malkia tu mzuri vile uko hivi, nini unafanya na chali yangu? Hata huna aibu.
Na wewe uko na shida gani?
Uko na shida gani?
Sina shida. Ni wewe nauliza unafanya nini?
Nilikwambia aje? Nilikwambia aje? Nilikwambia sina kazi yako na sikutaki na sitaki nikuone. Sina nafasi yako.
Oh, ni hivyo. Ni hivyo sasa, si ndio umeamua? Wewe hata ujiangalie. Ona vile uko mrembo. Nini unafanya na huyu?
We, fanya hivi. Umesema unaitwa Malikia. Fanya kazi yako unikute mbele hapo kwa maduka.
Malkia sasa. Malkia, unafanya nini na chali yangu?
Chali yako ni ule mwenye umemfungia kwa nyumba akiwa nje. Sasa sikujua kama ni wako, ni wa kila mtu.
Mrembo kama wewe unaweza fanya nini na chali kama wewe? Mrembo kama wewe, utafuta watu huko mahali ulitoka mjini.
Ngoja nimwingishe box alafu tuone nini.
Nini na wewe? Nini na wewe? Acha nenda niite Simba.
Enda umuite, enda umuite saa hii nimekungoja hapa, atafanya nini?
Acha nenda niite Simba.
Enda, nimekungoja hapa saa hizi. Enda, nimekungoja. Tuone kenye utafanya huko wewe.
Yaani mtu anakuja ananiringia na maji hapa. Hii maji hata kwanza mimi ninakuja namaliza yote. Hii hakuna nini. Hii hata kama vyombo ni kidogo mimi nahakikisha hii maji. Hata kwanza sipunguzi hapa. Niambia nitumie kidogo kwani ananisomea na maji iko tu hapa hivi. Hata mama angenipea mimi. Angenipea hata mimi nikunywe maji. Acha kwanza. Na ugali kwani inaisha. Na jana walikula wakanimalizia ugali. Wacha kwanza nikule ugali kidogo. Alafu niendelee. Asikuwa anakuja anikulie tena ugali yangu. Itabidi wacha nioshe vyombo kidogo. Mama akikuja asiseme sijafanya kazi yake, ati sasa tumefunga shule. Sasa mtu anakuja oh, ati mimi sasa nitaosha vyombo. Kwani wasichana wawili wote wanafanya kazi gani? Mimi nakuja. Acha nioshe vyombo kidogo. Mimi nimeshaona kijana anaosha vyombo, patale mama angeambia wasichana ati mimi ni mvivu, nikienda huko nitacheza boli.
Ai, hapana. Hapana.
Dadangu nini?
Haiwezekani, hapana.
Ni nini dadangu?
Hapana.
Kuna kitu imeendelea?
Hapana. Hapana.
Ni nini?
Hapana. Ai, hapana.
Wewe unajua vile ambavyo umenishtua karibu nishikwe na hata hataki nianguke.
Ndugu yangu nakwanga Simba, nataka kwenda unisaidie.
Mimi nakuanga simba yenyewe, mimi ninajiamini nakuanga simba.
Ai, hapana.
Ni nini imeendelea?
Kuna kumama hapo kumnyang'anya chali yangu.
Sio niangalie mimi.
Kuna kumama hapo kumnyang'anya chali yangu. Ai, hapana.
Kumekunyang'anya chali.
Hapana.
Kumekunyang'anya aje chali na mimi ninajua wewe ndio ungeenda alafu nipe maji, angalia vile huko.
Ai, hapana. Kumama mwingine hapo tuko hapo kwa barabara. Twende tu unisaidie kweli.
Kumama hivi.
Twende unisaidie.
Kumekunyang'anya nini chali yako?
Chali yangu.
Uko sure kumekunyang'anya?
Eh, nimewapata.
Mimi unajua vile nakuanga simba. Si unajijua?
Nimewapata. Ndugu yangu twende, unakwanga Simba, twende unisaidie.
Mimi nitaenda huko hivyo, nitaenda tu nitamlima tu. Unasianga tu kulima tu mtu, nitaenda tu nimlime.
Twende unisaidie. Twende umlime.
Mimi nitamlima.
Twende unisaidie.
Mimi ninajua tu obvious wewe dada yangu ungekuwa hapo, wewe dada yangu mkubwa, ungeenda hata huyo ndio angekuwa, alafu mimi nikuje nipate mahali kutoka kwa.
Ai, hapana. Ai, hapana. Hapana.
Ngoja tulia hapo.
Hapana.
Subiri tu, subiri.
Twende, twende tu unisaidie.
Mimi naenda kumlima kama shamba.
Twende unisaidie.
Ninaenda kumlima kama shamba.
Twende unisaidie.
Twende, twende nimpate.
Kumbe dada yangu anakuwa malaya hivyo. Ameharibu wa vijana wote wa hii kijiji. Heri mimi nakuanga tu na mtu mmoja. Hey, dunia iko na mambo.
Mimi huyo ninaenda kumlima. Umeona hii jembe? Umeshaona jembe likifanya kazi? Umeshaona jembe ikilima? Hivyo vile ambavyo mimi wanalima kama mwenye nimevuta bangi, of course hivyo ndo naenda kufanya. Twende, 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 twende. Hiyo shamba hata ninalima leo naenda kulima mtu kama shamba. Mimi siwezi shinda ati dada yangu anachezewa na mimi naona.
Na unaenda wapi na ndio huyu hapa? Na huyu?
Yupi tena dada yangu? Yuko wapi?
Na huyu?
Hai.
Huyu shosho ndio nilikuwa nasema.
Dada yangu. Mimi umetoka kuniambia vizuri.
Ni si ni huyu?
Hebu acha kwanza. Ai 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 ai. Dada yangu wewe unataka kusema ati shosho huyu ni shosho?
Huyu shosho.
Wewe ni mwendo wazimu? Ah, hebu jiangalie wewe muangalie nani mwisho.
Naweza kuwa mwenda wazimu lakini ni huyu nimepata na chali yangu.
Jiangalie na muangalie ni nani mwendo wazimu. Hebu jiangalie kuanzia chini mpaka juu muangalie nani mwendo wazimu. Nani shosho hapa?
Sasa nimekuita unisaidie sababu ni umulimelime vile umesema unakuja kumlima.
Na vile umejidai hapo hivyo ukisema shosho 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 shosho.
Sasa sasa si ni huyu?
Kumbe ni tabia yako mbaya ndio inafanya. Waitwa nani dadangu?
Mimi naitwa Malkia wa mjini.
Waitwa Malkia mjini. Ai. Kumeendaje hapa na dadangu? Mbona dadangu anakuja kunieleza mambo ambayo si ya kweli, anasema shosho sijui kamfanye kama mkafanyana nini nini tena?
Ai.
Nini kaendelea?
Huyu nimemkuta hapa hivi, yeye anataka kunigonga, hata sijui kwenye ametokea.
Sasa tafadhali, mimi naomba msamaha kwa niaba ya dada yangu.
Kitu kama hiyo.
Naelewa dada yangu vile ambavyo huwa anakuwa. Hii kuna wakati alikuwa anatumia majani hii mbichi yenye bado haijakauka na ni kama ndio inamsumbua.
Oh, kwa hivyo nimuelewe hivyo.
Muelewe tu tafadhali. Ninaomba msamaha kwa niaba ya dada yangu.
Humulimi tena?
No?
Humulimi?
Ni mlime.
Si umesema na mlima? Humulimi?
Wewe ni mwendo wa simu kichwa.
Humulimi?
Dada yangu ni mwendo wa simu kichwa. Hebu jiangalie na muangalie. Hebu jiangalie na muangalie. Wewe hii vitu vituko hii yenye wewe unafanya mpaka mama amekukataza. Sasa mama, wewe umeambia mama mpaka mama amechoka na mambo yako. Sasa ni mimi sasa unaniwekea. Si ndio ni kweli? Mimi ninakuambia dada yangu fanya hivi. Ule chali mwenye wewe unasumbuana na yeye, nenda kwake. Mimi hata sikutaki nyumbani, nenda kwake. Wewe umetusumbua sana, umetuchosha nyumbani. Ni mara ngapi nimekuambia unitafutie demu?
Sawa.
Ni mara ngapi nimekuambia unitafutie demu? Ulimai nitafutia. Hii ni kama hata ni Mungu tu ndiye amenifanyia hii mara.
Umeniruka? Unaniruka?
Hii ni kama Mungu amenipea gift.
Mungu mgani na shosho kama huyu? Mungu mgani?
Shosho, umemwona?
Mungu anakuletea shosho kama huyu?
Usiseme hivyo tena. Usiseme hivyo tena dada yangu. Usiseme hivyo tena. Huyu ndio mimi nimeona sasa ndio. Hata sijui nikwambie nini. Dadangu, unaitwa nani? Umesema unaitwa Malkia mjini.
Naitwa Malkia wa mjini.
Sasa fanya hivi. Mimi sitaki niongee mengi na sitaki niongeze mengine, nienda nimeweza haribu. Mimi ninakuomba tu uwe mama ya watoto wangu. Ninakuomba kama unaweza.
Nimeshakubali juu kwenye nimekubali tu tayari.
Umeshakubali? Ah, jameni, moyo wangu kafurahi sana. Yaani nikapendezwa na wewe sana. Dada yangu huyu nimeshinda nikimwambia anitafutie tu angalau kamrembo. Lakini ana chuki. Ana chuki kabisa. Sasa hiyo chuki yake ndio inafanya mpaka anakuonea wewe pia chuki. Umenipata? Sasa dada yangu sikiza, nyumbani sitaki kukuona, usikanyage nyumbani. Huyu ndiye anaenda kureplace nafasi ya kwako nyumbani. Na alafu wewe na huyo mwenda wa simu yako na mala yako usunguke ukienda wapi? Hivyo usirudi nyumbani, usirudi nyumbani na kuomba. Alafu dada yangu Malkia mjini. Mimi saizi mimi na wewe sisi ni wapenzi. Hata kama tutukua tumejuana, lakini sisi na wewe sasa sasa ni nini? Wapenzi. Ningeomba tuende nyumbani alafu nikujulishe wazazi.
Ni hivyo sasa, si ndio?
Ndio hivyo, nimesema hivyo. Twende nyumbani nikujulishe wazazi.
Ni hivyo.
Wewe kwenda huko. Wewe naye na mdomo mdomo yako ndio inafanya upate mabwana muone. Wewe.
Muangalie huyu shetani. Sasa juu ya huyo shosho mpaka umesahau na jembe. Eh? Wajinga nyinyi.
Ewela khoya kabayeta lukali, shetani akhoya wakhilwa, omusiku shetani akhoya wakhilwa.